Ulipo hawezi kunisumbua Lamshi. Lamshi, huwezi kunikimbia, huwezi kuwa mbali na mimi pale ninapokuhitaji. Ulikuwa wapi?
Sasa mimi sijafanya kujua nini sababu ya wewe kuniita. Au ndo mwanzo wa kutafuta ugomvi? Ba,
Mtaa wote habari zinasambaa, kila mtu anamwona yule mtoto, na shida sio yule mtoto. Ulipewa nafasi ya kupanda diploma moja kwenye uchawi, umeshindwa kabisa kupata mtu wa karibu kwenye familia yako, mpaka unakuja kumtoa yule mtoto wa jirani. Na sio kumtoa tu, umeshindwa kabisa kumhendo, kila mtu mtaani anamwona.
Kitu kikubwa kinachonishangaza ni kufanya kuona nzee nzima ndevu chachala alafu unakuwa mbea. Wewe inakuhusu nini? Unafanya kuhusika. Ba, wewe inakuhusu nini?
Lamshi, wewe ni kijana mdogo sana, ndo kwanza unachipukia, daraja moja tu ambalo unahitaji kupanda, lakini naona kama kichwa kinataka kuvimba hivi. Hebu naomba uniambie, haujaona ndugu au mtu wako wa karibu kuweza kumtoa mpaka yule mtoto wa jirani yangu?
Unachokitaka utakipata. Unafanya kunchokonoa, unaona? Unafanya kunchokona. Sasa nitafute. Unanijua mimi. Nakwambia hiyo unanijua. Wewe fanya kunchokonoa.
Nitakuchokonoa choko choko mpaka kwenye roho yako. Wewe sio kuniambia mimi nakuchokonoa. Mimi ni mkubwa, kiongozi, mshauri kwenye chama chetu cha wachawi. Leo akusubutu kuongea jambo hili?
Unanichokonoa ndio.
Unataka kunijaribu? Unataka kunijaribu? Unataka kunijaribu?
Yaani unafanya kunitishia? Wewe usifanye kunitishia mimi. Ba.
Unaijua kazi yake?
Baisa, sikiliza. The world is not fair always. Nachotaka kukueleza hapa
Sasa si unionyeshe kaka, na wewe mbona sikuelewi?
ni kizito. Sikiliza, usipige hatua. Don't make any move. Hapa nyuma kuna baba mzee wetu Bushiri.
Baba
Hiyo sio habari kubwa. Habari kubwa ni kwamba kila ninachokifanya hapa nyuma ukiona hauwezi amini.
anafanya nini?
Kuwa mpole, nataka nikuonyeshe kila kitu, lakini kwanza relax. Relax nyingine. Don't move.
Yaani unakuja nyumbani kwangu alafu unafanya kuja kunipanda. Yaani unataka kunipanda.
Kuna mafunzo sehemu tofauti ambayo unayapata.
Tulia dogo, acha kupambana, acha kusumbua dogo, tulia.
Sasa kaka, mimi nataka nione sasa.
Mbona dogo jeuri? Mbona dogo na kuelewi?
Sasa mimi si nataka nione tu, nione anafanya nini.
Nayo na hapa ni ya kishenzi, manyaunyau, kinyau, kila lingi amekuwa kama mtu fulani hivi wa gamushi au au kama mtu fulani wa ngende, yani wanatupiana mamoto mafaya. Kwa hiyo ukiona wewe na ulivyo na moyo mwepesi, utakata moto, utazimia. Ndio maana nakupanga tulia hapa.
Sasa kama mambo ya kulogana logana, mimi si ndo nataka hayo mambo na
nataka yani kama spider hivi nakuwa na papa.
Chai.
Dogo unaongea nini? Na maana dogo unashabikia uchawi, unapenda kuwa mchawi. Kuba beki zako acha usenge. Uchawi hauwezi kuwa spider au mambo ambayo unayoongea. Usidanganyike na mambo ya kwenye movie. This is reality. Wezi. Dingi ameyeyuka.
Continue.
Amepotea.
Kinachoonekana hapa, mzee wetu mzee Bwichije ni mshirikina, mchawi, mtu fulani hivi ambaye anaweza karuka akafanya uchawi wa ajabu kiasi cha kwamba dunia itashangaa. Sikiliza, kwa kuwa Dingi ameamua mwenyewe kuyeyuka, ametangulia home. Twende tukamsomeli sana. Wewe utachokoza, mimi nitaenda kuwa najaza jazia maneno fulani hivi, lakini wewe ndio ongea kila kitu. Let's go straight home.
Twende nyumbani basi.